Junior ameweza kupatikana. Junior ako mikononi mwa DCI Fred sasa hivi vile tunavyoongea. Lakini unajua nikwambie, huyu Junior amekaa ni mkorofi kiasi kuzuia channel za Jay mpaka kupelekea haya mambo yote yameweza kufanyika mpaka hatuelewi ni nini kinachoendelea. Hii ila mimi leo niko na raha kweli. Ndo manake mimi ninawaambia ninapenda DCI Fred sana. Vile aliweza kumfanyia ukora kidogo akamtrick, mwishowe Junior alipoenda kugundua hawa watu akimshika mashati hivi anamuuliza hii ni nini umeweka hapa hivi. Nilipenda vile alitandikwa akawekwa chini kabisa mara moja. Napenda sana. Tunaendelea kusaidiana mahali tunaweza ili tuone kama Director Jay ataweza kupata haki yake. Manake kile kitu ambacho kinakoroga Director Jay kabisa ni zile YouTube account yake ambayo iliweza kuchukuliwa. Na suspect mkuu ndiye huyu sasa mwenye ako hapa. Ndiye suspect mkuu ambaye ni Jay, ni Junior. Lakini uzuri ili ambayo najua tumeweza kufurahia ni kuwa Junior sasa hivi ameshakamatwa, na hata kama na ujeuri wake mwamuona venye anasema mwanipeleka wapi mimi, hakuna mahali mwanipeleka. Hivyo hivyo atapelekwa, na kama yeye ndiye ako nazo, DCI Fred, usiachilie hii jamaa. Huyu jamaa ni afinywe mpaka atoe hizo YouTube channel, asitoe kabisa. Ndio sasa tukipata bado Director Jay hajaweza kurudi, kwa sababu atakuwa manake najua hata yeye akisikia hayo yamewe hiyo progress ambayo inaendelea atasikia raha, atatoka mahali yuko. Msidhani kuna wengine walikuwa wananiuliza, kwani ukiongea ukiaddress Director Jay, kwani unajua anaona hizi video zako? Director Jay ako mahali na hizi video anasiangalia. I can tell you for sure. Atakuja atawaambia yuko mahali na hiyo progress, chochote kile kinachoendelea hapa Director Jay anaona. Wacha muone YouTube yake ikipatikana, mtamuona akirudi tayari akiwa na raha, maana hiyo ndio ilikuwa inampatia stress zaidi ya vyote vile. Nashukuru sana ile kazi nzuri ambayo DCI Fred anaendelea kufanya mpaka kupelekea kumpeleka Junior, kumkamata Junior. Nafurahi sana kwa hiyo kazi ambayo inaendelea. Na Senior Dave, mahali huko ulikuwa umesema unatoka kule kwa Mama Jay na utakuja Nairobi ili msaidiane pamoja na DCI Fred muendelee kufanya kazi pamoja. Fika, unajua umoja ni nguvu. Mtakapokuwa nyinyi nyote mnatiana choto kabisa, na tutaona mambo mazuri yakiendelea kufanyika. Hautaona hata hapa watu mtandaoni wakilalamika, manake wataona kila kitu kinaenda sawa. Ile mission yenye mmepanga kuifanya inafanyika sawa sawa. Ndio hata hawa wenye wanawaangalia wasione ile effort ambayo wanafanya is for nothing. Manake mimi ninajua hawa watu ambao wanaangalia they play a very big role katika hii mission yenu. Hawa watu wengine wanajitolea fedha zao, wengine wanajitolea maombi yao. Unafikiri ni kitu cha mchezo mtu kuweka magoti chini na kuombea jambo fulani mpaka? Si kazi rahisi. Wengine wanaenda to a point ya kujinyima kukula, kisha na maana aombee hilo jambo. Maybe yeye hakuwa na fedha zenye anaweza kusupport nazo, na maombi nayo maana alipii, atajinyima kwa njia yoyote ile, kama vile tuliweza kumwombea Senior Dave, na hivyo hivyo bado tunaendelea kumwombea Director Jay. Ninawaomba tuweze kurudiana sote pamoja, tufanye kazi kwa upamoja.
Na ili malengo ya hawa watu wote yetu sisi sote yaweze kutimia. DCI Fred, tena nakushukuru kwa ile kazi ambayo umefanya nzuri sana. Na hivi sasa ndio tunaona it's a progress, kuna mahali tunaelekea. Tusiwe tu tunakuja hapa mtu tunapiga domo tu, tunapiga domo tu, na bado Director Jay hayuko. Hakuna progress ambayo tunaweza tukaona ni ya muhimu inayoendelea katika hali ya kumtafuta Director Jay. So tukiona hivi tunajua kweli kuna kitu kinafanyika. Hata kama huyu jamaa anatisha watu eti mimi niko na kasi ya kukunywa damu sijui nini. We, hiyo mambo yako ya Illuminati na usetani wako pumbavu, utashindwa. Na hakuna mahali unaenda. Utawekwa vidoreni hivi. Utafinywa, utafinywa na utaongea yote. Sisi tuwaombee hawa wote. Manake ile kazi ambayo wanaendelea kuifanya si kazi rahisi. Kabla hujapiga domo hapo kusema sijui nini, hii nini wapi na wapi, take your time kujiuliza, ingekuwa ni wewe ungekuwa umefikia wapi? Ni nini ungekuwa umefanya? Maana ukiweza kujua kama ni wewe hungekuwa umefanya kitu chochote, basi unaweza ukaomba even that sacrifice of prayer. You pray for these people ili waendelee na kile chenye wanafanya. Mafans, nashukuru kwa sababu ya umbali tumefika. Endelea kusubscribe, bado tuko, mambo ni mengi tunaendelea kuwaletea na yatakuja. Nashukuru kwa umbali huu ambao tumefika. Tuendelee kusubscribe. Asante, muwe na wakati mwema.